Mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 Serengeti Girls Diana Mnali amesema goli alilolifungia timu hiyo dhidi ya Cameroon ni zawadi kwa mama yake mzazi. Amesema hayo leo Jumanne Juni 7, 2022 wakati walipokaribishwa bungeni jijini Dodoma.
Mi kwa majina naitwa Diana William Mnali.
Ndio, pengine nini siri hasa ya mafanikio kwenye mchezo ule ambao ulifunga?
Kikubwa ni maelekezo tu kutoka kwa kocha, vile jinsi ambavyo amekuwa ametuagiza nini tukafanye na mbinu zake binafsi. Kwa hiyo na sisi tulivyokuwa tumeingia kwenye mchezo tukafuata kile ambacho ametuagiza, na kingine ni jitihada tu ambazo zimetokea hapa na pale kufanikiwa kushinda goli lile moja, na ndo goli langu la kwanza kwenye mashindano makubwa, na ilikuwa ni mechi yangu ya pili kucheza, lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kupata goli katika siku ile ya game tunacheza na Kameruni. Haikuwa rahisi kama watu watavyofikiria, lakini kikubwa ni nidhamu ambayo kocha wetu alikuwa ametuelekeza na kujiamini na upambanaji.
Pengine goli lako limehakikisha ule ushindi sasa kwamba Tanzania imefuzu kwenye michuano ya kombe la dunia. Pengine hilo wewe limekujenga vipi, na pengine kuna klabu ambazo tayari zimeshafikiria kusajili msimu ujao, pengine Simba, Yanga?
Hiyo siwezi kuizungumzia sana, japokuwa imenijenga na imenifanya watu kuzidi kunifahamu au kuendelea kunitafuta kunijua. Imenisaidia sana, ila kuhusu klabu gani na gani siwezi kuzungumzia kwa sababu bado sijakutana na timu yoyote zaidi na timu ambayo niko naye kwa kipindi ambacho nimemaliza msimu wa ligi mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo kuhusu hizo timu nyingine, kwa sababu na muda mrefu niko kwenye timu ya taifa, kwa hiyo sijapata muda wa kukaa kuongea na timu yoyote mpaka kufikia sasa. Labda huko mbele nikishatoka hapa, huko mbele nikisharudi ndio tutajua nini ambacho kitakuwa kinaendelea.
Pengine hili goli pengine ni zawadi kwa nani? Unaweza kusema ni zawadi kwa wazazi wako, zawadi. Yaani pengine hili linakuwa lina maana gani? Na pengine ushafikiria kumpa mtu yote zawadi kwamba na hili goli ni zawadi kwa
Yaani hii zawadi ni kwa mamangu mzazi, kwa sababu yeye ndo ambaye mimi ananipush kwenda kufikia haya malengo. Ni mtu ambaye hanikatishi tamaa, ni mtu ambaye ananitia moyo kila siku, ni mtu ambaye ananiombea. Kwa hiyo nilimwambia siku moja nitakuja nimpe zawadi na siku moja nitafanya vizuri, ila namshukuru Mungu nimeenda kumpa hichi ambacho ni kidogo kwa wengine na kidogo kwake, lakini mimi kwangu ni kikubwa kama zawadi kwake.
Umepewa heshima ya kukaa kwenye viti vya wabunge. Pengine hii nyie mmeipokeaje?
Tumepokea vizuri na haikuwa jambo rahisi kwa sababu ile sehemu sio rahisi rahisi mtu kukaa, ila tunawashukuru sana viongozi wote ambao wamejumuika kutukaribisha sisi kukaa pale katika viti vyao. Tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa sababu hatukutegemea na hatukuwaza kama itatokea siku tutaenda kukaa pale. Pia tumejisikia furaha kwa sababu ndo kitu chetu cha mara ya kwanza kutokea kwa siku ya leo.